Peace energy people. Hiki kichwa ni sawasawa na hekalu la wafanyabiashara. Kichwani kwetu kuna biashara nyingi zinaendelea: biashara ya familia, biashara ya watoto, biashara ya kazi, biashara ya ofisi, biashara ya mapenzi, mahusiano, biashara za simu, biashara za kwenye TV, magazeti, biashara za mziki, marafiki, ndugu na kadhalika. Maana biashara namaanisha, vitabu vya maarifa vinatukumbusha mimi na wewe kwamba tunapoingia kwenye meditation, tukaweka nidhamu kwenye utulivu wa meditation, haya makelele yote kichwani kwetu yatapungua, na haya makelele ndiyo biashara. Haya mawazo unayowaza bila kusita, bila kukoma, ndiyo biashara. Yaani akili zetu ziko automatic, zinachukua wazo hili, zinachukua wazo hili, kabla hujakaa sawa, wazo jingine limetokea, wazo la yule, wazo la kwenda kule, wazo la kufanya hivi. Hizo ndo biashara ambazo zinatokea kwenye kichwa chetu. Nikukumbusha sehemu moja, kama wewe ni msomaji wa vitabu vya maarifa, mwalimu mmoja alifika kwenye nyumba ya ibada akakuta wafanya biashara wengi wamezunguka ile nyumba, wanafanya biashara mpaka ndani. Hawa wanauza njiwa, hawa kuku, hawa wanauza kondoo, hawa wanauza punda, hawa wanauza viazi, vyakula, mavazi na kadhalika. Maana yake nini? Akili yetu hii inakusanya vitu vingi sana ambavyo vinajaa kuanzia nje mpaka ndani yetu, na hivi vitu tunavyoviwaza bila kukoma, bila kusita, bila kupumzika, hivi vitu vinaondoa nafasi au vinapunguza nafasi ya nuru ndani yetu, baraka ndani yetu, ufahamu mkuu ndani yetu. Haya mawazo yote tulionayo yataanza kupungua endapo tutakaa kwenye meditation kwa nidhamu. Na ndipo hata lile andiko linasema kwamba huyo mwalimu akawachapa bakora, akawafukuza, tokeni kwenye nyumba ya Baba, mmegeuza kuwa pango la wezi. Akili zetu ni kweli zimegeuza hiki kichwa kama pango la wezi. Hiki kichwa ni sehemu takatifu, hiki kichwa ni sehemu ya nuru, hiki kichwa ni sehemu ya mamlaka na utawala, lakini tumegeuza hiki kichwa kuwa pango la wezi, pango la dhuluma, pango la urafi. Maana yake tumegeuza hiki kichwa kuwa sehemu ya urafi, mawazo ya dhuluma, mawazo ya kusengenya, mawazo ya kupigana, mawazo ya kuchukiana, mawazo ya kumalizana, mawazo mbalimbali yanayotokana na TV, mawazo ya simu, mawazo ya magazeti, mawazo ya muziki, mawazo ya majirani, mawazo ya kazi, mawazo ya bosi, mawazo ya ex, mawazo ya mume au mke na kadhalika. Katika meditation yetu, ile nuru itakapoanza kunyanyuka, itayachapa haya mawazo, itapiga bakora na kuyaambia tokeni katika kichwa na muache nafasi katika hiki kichwa. Hiki kichwa ni sehemu takatifu. Na hapo ndipo utakapoanza kuona kweli ule utakatifu unaanza kufanya kazi kupitia mawazo mapya. Hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kubadilika, hatuwezi kuiona nguvu ya kiroho katika maisha yetu wakati bado tunaishi na haya mawazo mengi katika vichwa vyetu. Kuna andiko moja linasema, be transformed by the renewal of your mind, na tubadilishwe tufanywe wapya kwa kuyabadilisha mawazo yetu kuwa mapya. Kubadilisha mawazo yetu kuwa mapya ni kuhakikisha kwamba asubuhi unafanya meditation, jioni unafanya meditation, kwa sababu mawazo yetu haya yanazidi kujikusanya, yanazidi kutoka kila direction. Mawazo yetu ndiyo yametutawala.
Kwa hiyo tunatawaliwa na mawazo ya wiki iliyopita, tunaongozwa na mawazo ya mwaka jana, tunaongozwa na mawazo ya rafiki, ndugu, jamaa au wapenzi wetu, ama mawazo ambayo tunapata kwenye medias, TV, redio, gazeti, simu, ndiyo yanayotutawala na kutuongoza wapi pa kwenda, nini cha kufanya, maamuzi gani tuchukue. Hayo sio mapya, lakini tunaweza kuyafanya haya mawazo kuwa mapya endapo tutakaa vizuri kwenye meditation, tutaweka juhudi kwenye meditation, kwa sababu meditation pekee peke yake ndiyo inayoweza kuyachapa haya mawazo bakora, kuyachapa fimbo na kuyafukuza kutoka kichwani. Na yakiondoka haya mawazo kutoka kichwani, kuna nuru iliyojificha katika vichwa vyetu, na hiyo nuru ndiyo inaitwa akili ya Mungu ama utambuzi wa kiroho ama akili ya kiroho. Na hiyo akili tukianza kuitumia, basi maisha yetu yote yatakuwa na mwelekeo tofauti. Uhalisia wetu huku nje wote utabadilika katika level ambazo hukuwahi kuimagine kama unazo. Maisha yetu huku nje yatabadilika na kuwa tofauti na kuwa mapya, kwa sababu umebadilisha mawazo kuwa tofauti, kuwa mapya. Ni kwa sababu meditation imekuondolea mawazo ya zamani, meditation imekusafisha mawazo ya kale, meditation imegeuza mawazo yako yote na kuwa mapya. Tufanye meditation, tuondoe wezi kwenye vichwa vyetu. Tufanye meditation, tupunguze wafanyabiashara kwenye vichwa vyetu. Tufanye meditation, tuyafanye mawazo yetu kuwa mapya, na hatimaye akili ya Mungu iliyo ndani yetu itufanye kuwa wapya. Peace.